Sasa hivi tunatumia mifumo ya kielektroniki kwa upande wa utoaji wa kile cheti cha uwekezaji. Kile cheti sasa hivi tunakitoa online. Mwekezaji anaomba, analeta nyaraka zake soft copy, wanazichakata, zinakuja kwangu mimi nikiwa kokote kule, hata kama niko kijijini likizo, naweza kuingia kwenye iPad au laptop, nina approve mradi na signature yangu ipo electronically, kwa hiyo inajiappend mle kwenye certificate, wana print wanampa. Kwa hiyo tumefanikiwa hiyo kuanzia effective tumeanza mwaka huu mwezi wa pili, Mwaka huu mwezi wa pili. Ilikuwa ni system ngumu kidogo, ni kubwa, ina modules nyingi. Lakini pia tuna mfumo wa usajili wa makampuni kuintegrate na wenzetu wa BRELA, lakini pia tuna mfumo wa kwa ajili ya maombi ya vibali vya kazi na ukazi. Vya ukazi na wenzetu wa immigration, vya kazi tumetengeneza sisi wenyewe kabisa, na mlimsikia Mheshimiwa Mavunde siku moja bungeni akijibu pale akisema hata hapa nilipo napokea rufaa za wale ambao wamenyimwa work permit. Nikiwa hapa bungeni naweza kuingia kwenye simu yangu nika approve au nika reject ile rufaa. Huo mfumo tumetengeneza sisi TIC, kwa hiyo tukamuingiza yeye kwa sababu yeye ndio mamlaka amekasimiwa na Mheshimiwa Jenista Mhagama kuattend hivyo vibali au rufaa zile ambazo zinaenda kwake za vibali vya kazi kwa wale ambao wamekataliwa na kamishna wa kazi. Kwa hiyo huu mfumo tumeutengeneza, lakini pia na kuna mifumo mingine ipo kwenye hatua za mwisho. Mfumo wa ardhi, kwa bahati nzuri pia tumeunganisha na Wizara ya Ardhi kupitia mfumo wao wa MOLIS, Ministry of Lands Information System. Lakini pia na kwa ajili ya malipo serikalini GPG. Zamani tulikuwa tunamtaka mtu akalipie su benki akalipie wapi huko na nini. Kwa hiyo sasa hivi GPG anapata control number, analipa, basi hana tena usumbufu kama zamani. Unaweza ukalipa ukiwa umekaa tu nyumbani, ili mradi kwamba umepata control number.